Karibu tena ndugu wafugaji na wakulima ECO-AFRICANA TV. Sasa leo ni siku nyingine tena tumewaletea kipindi kizuri sana hasa hasa kwa wafugaji wa ng'ombe. Kama wewe ni mfugaji wa ng'ombe lakini unataka utumie vifaa vya kisasa katika ufugaji wako wa ng'ombe. Sasa tumewaletea mashine ya kukamua maziwa ya ng'ombe. Yaani hii ni mashine ya kisasa na ni nzuri na pia kwa gharama nafuu. Sisi tunaposema kwamba fuga kisasa fuga kibiashara, huwa tunamaanisha kwamba tunatakiwa mkulima au mfugaji apate mashine za kisasa za kilimo na ufugaji, lakini kwa gharama nafuu, yani gharama nafuu, lakini kitu ambacho kitakuwa kinamsaidia na cha urahisi. Sasa hii ni mashine ya kukamua maziwa ya ng'ombe. Sasa nataka tukaione namna ya matumizi ipoje ndani, lakini kama wewe ambaye mtu ushawahi kununua hii mashine ya kukamua maziwa ya ng'ombe kwetu, basi hii ndio video ambayo namna ya kuitumia. Lakini kama hujawahi kununua mashine hii kwetu na unatamani siku moja na wewe umiliki, basi hii ngoja tunaifungua hapo, utaiona na jinsi ya matumizi na faida zake. Karibu sana ECO-AFRICANA, twende sasa tukaifungue. Okay. Sasa na hivi sasa ukifungua ndio unavukuta humu ndani utapewa hii adapter kwa ajili ya kutumia kwenye umeme, ambayo hii adapter ina volt 12 ampere 3. Kwa kama ikiharibika hii baada ya matumizi ya muda mrefu, unaweza kutumia ukaenda kununua adapter ya volt 12 ampere 3. Inakuja na tools zake, hii ya kwa ajili ya kusafisha tenki. Kwa hiyo kwa ajili ya kusafisha tenki unapewa. Inakuja na hii hapa, ngoja tucheki. Inakuja na vitu hivi hapa ndani huko. Ngoja tufungue hapa. Okay, inakuja na chuchu zake hizi hapa kama unavyoona. Unapewa na chuchu mbili za kukamulia maziwa. Chuchu mbili za kukamulia maziwa hizi hapa. Hii inakamua maziwa ya ng'ombe kama unavyoona, chuchu zake ni za chuma. Hizi ni imara, kwa hiyo ni ngumu kuharibika. Yaani hii ni chuma kabisa. Kwa hiyo inakuwa na mirija yake hii kama unavyoona, huu hapa mrija wake. Weka hapa pembeni. Alafu toa hivi, tunatoa sasa hii tenki yake sasa. Tenki kwa ajili ya kukamulia, kuhifadhia maziwa baada ya kukamua. Hii hapa ambayo ina tenki yake ni nzuri kabisa, ina lita 3, inachukua lita 3. Kwa hiyo baada ya kukamua muda fulani lita 3 unahamisha. Unakamua lita 3 unahamisha. Na kitu cha mwisho kabisa ni hii hapa. Hii hapa. Ndio tuifungue hapa. Controller box, ambayo hii sasa ndio inatumika kufanyaje? Kukamua hayo maziwa. Lakini unapewa hii kifaa cha kusafishia hii mirija. Hiki hapa unasafisha mirija. Okay. Uzuri ya yote inakuja na manyubuku yake hii hapa. Manyubuku yake, diagram na jinsi ya kufunga. Kwa hiyo hii ya kwetu sisi hii ni hii hapa ambayo upgrade na upgrade type, hii type mpya hii ndio hii hapa tumechukua, ambayo ndio inapatikana kwetu. Hii ya zamani hatuna. Kwa hiyo hii ndio matumizi yote ya hii mashine. Lakini sasa sisi kama ECO-AFRICANA tunaenda kukuelekeza namna ya kuitumia na kuifunga. Sasa kitu cha kwanza unatakiwa uwe na hii controller, uwe na hii chupa. Kwa hiyo utaifungua hii chupa yako. Utafungua chupa yako namna hii, utatoa hivi vitu hivi vya humu, weka pembeni, utafunga. Na hivi ndio namna utavyokuwa unafungua kwa ajili ya nini? Kuondoa maziwa ili uendelee kukamua maziwa mengine. Kwa hiyo cha kwanza kuna matundu yake hizi hapa, hizi za kuingizia maziwa, moja ya hewa, lakini pia kwenye dumu. Kwa hiyo utaminya tu hapa, utafungua, baada hapo utamimina kwenye nini? Kwenye dumu, ambao kama unataka uende sasa ukayauze au ukayahifadhi. Sawa eh? Kwa hiyo inakuwa chupa yako namna hii. Hapa tuna controller hii hapa. Kwa hiyo sasa unapokamua hii maziwa unaweza kutumia umeme au ukatumia sola. Unaweza kutumia umeme au sola. Kwa hiyo njia ya kusema kutumia sola ni hapa na njia ya kutumia umeme ni hapa hapa. Kwa hiyo kama unatumia umeme uta connect hivi, lakini kama unatumia waya wa sola, huo waya wa sola uta connect hapa, utaenda kuconnect kwenye betri, mashine yako itafanya kazi. Hiki kifaa hii hapa ni kwa ajili ya kuadjust speed ya nini ya maziwa yako. Tundu moja hapa kama unaona wameandika namba, na wewe hivyo hivyo, na hii mirija ina namba pia. Hii mirija ina namba. Unaona hapa kama namba 1, namba 2, na huku namba 1 na namba 2. Kwa ninachokifanya, nachukua hii mirija yangu hii huku mwishoni kwenye namba, naangalia namba 1 hii hapa, na connect hapa namna hii, simple.
Namba mbili na connect hapa hivi, simple. Baada hapo katikati ya mrija hapa ya hizi chuchu na hizi controller kuna mirija hapa miwili. Mmoja mnene, mmoja mwembamba. Angalia hii mirija. Mmoja mwembamba huu, mmoja huu mnene. Na ukija kuangalia kwenye hizi nozzle hapa, utaona hii nene, hii nyembamba. Kwa unachukua hii nene, unadumbukiza kwenye hii hapa. Alafu unachukua hii nyembamba nayo unadumbukiza, una connect hapa. Sawa eh? Namna hii. Simple. Sawa eh? Baada hapo sasa utachukua hizi chuchu zako. Sasa wakati wa kwenda kunanilia kukamua maziwa ng'ombe, unachofanya sasa wewe unahakikisha kwamba umeweka kwenye umeme. Ngoja tuweke kwenye umeme hapa. Ngoja tuweke kwenye umeme vizuri hapa. Tuone the way itafanya kazi. Sawa eh? Naweka kwenye umeme. Okay. Baada hapo una connect hapa. Umeona eh? Sawa eh? Kwa hiyo ukiwasha utaona hapa hii tundu hii inaingiza hewa ndani ili kuhakikisha mfumo wa kuvuta. Kwa hiyo ukiwa unatumia angalau hata uweke hata nusu hivi namna hii. Kwa hiyo baada hapo sasa, hapo tumeshaiwasha. Kwa hiyo itakuwa inavuta. Huku itakuwa inavuta zile chuchu zikaa hapa zinakuwa zinavuta yale maziwa. Kwa hiyo inakuwa inaleta vibration kwa ndani huku. Kwa hiyo ng'ombe atakuwa rahisi sana yeye kuachia maziwa yake nani zile machuchu zake kutoa maziwa, kwa sababu anaona kwamba yale maziwa yanakuwa, yani maziwa yake yanakuwa yana vibrate kwa kutumia hizi chuchu. Kwa hiyo sasa kabla hujavuta maziwa kuna hizi koki. Kwa hiyo hapo ukiona imenyoka hii koki ujue ipo on. Ukitaka isifanye kazi unafunga namna hii. Ukifunga namna hivi, ukifanya hivi ndio utakuwa umeshafunga. Kwa kama unatumia chuchu moja, moja funga. Usio unatumia hii moja alafu hii moja ipo on. Hapana. Sawa eh? Kwa hiyo namna ya kufanya sasa sisi sasa, kwa hiyo kwa hapa tuna ng'ombe. Hatuna ng'ombe. Haya ndo tunachofanya ndo maziwa yetu sasa. Njoo uone hapa. Haya ndo maziwa yetu sasa. Sawa eh? Kwa hiyo tumeweka on. Haya ndo maziwa yetu tunadumbukiza. Kwa hiyo automatically sasa inakuwa inavuta. Kwa hiyo kule kwenye upande wa pili huku utaona sasa maziwa yanavuta. Kwa hiyo kwa muda mfupi tu utaona maziwa yako, ng'ombe wako wamevuta maziwa. Kwa hiyo ukidumbukiza tu kwenye chuchu za ng'ombe utaona maziwa yanatoka. Kwa hiyo namna hii. Kwa hiyo kama unavyoona spidi inayotumika hapa kuvuta maji. Kwa hiyo spidi yake ni kubwa, na hapa tumeweka nusu tu hapa. Kwa hiyo tukisema tuweke mpaka mwisho itakuwa inavuta kwa haraka. Lakini tunaweka kiasi fulani ili iwe urahisi. Umeona eh? Kwa hiyo tunasikilizia hapo mpaka kiasi fulani maziwa yako yanavutwa. Kwa hiyo baada hapo tunafanyeje? Tunaacha sasa, tunasema bwana hapo tayari. Kwa hiyo baada hapo mimi ninachokifanya nafungua chupa yangu. Sawa eh? Nafungua chupa yangu na nahifadhi maziwa yangu tena kwa ajili ya kwenda kukamua nini? Kuendelea kukamua maziwa. Kwa hiyo narudisha tena, nafunga. Sawa eh? Nafunga tena, naendelea kukamua mwingine. Sasa mfano nasema sitaki, mimi nataka nitumie chuchu moja. Hii naifunga. Hii situmii kwa sasa hivi. Nataka nitumie hii moja tu. Nakamua maziwa yangu. Kwa hiyo automatically huku maziwa yatakuwa yanavutika, huku maziwa yanavutwa, huku yanahifadhika. Kwa hivi ndo namna nzuri ya kukamua maziwa. Kwa hiyo hata kama wewe upo porini, upo Masaini unakamua maziwa, upo mjini unataka ukamue maziwa kisasa zaidi, basi hii mashine inakufaa sana. Ni nzuri sana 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 katika matumizi ya kukamua maziwa ya ng'ombe. Kwa hiyo ukiwa na ng'ombe wako 10, 20, 30, ni swala la muda mfupi tu kumaliza kukamua ng'ombe wako. Kwa hiyo mashine kama hii utapata kwetu ECO-AFRICANA kwa shilingi 350,000 tu. Sehemu nyingine utapata zile kubwa ambazo wanauza kuanzia milioni 2, milioni 3 na kuendelea, lakini sisi tunahakikisha kwamba mfugaji wewe mdogo wa ng'ombe, una ng'ombe zako wawili watatu, unapata mashine hii kwa gharama nafuu. Kwa hiyo karibu sana ECO-AFRICANA ujipatie Mashine kama hii kama unavyoona hapa tayari hapo. Kwa hiyo inakuwa namna hii. Kwa hiyo ni nzuri, ni imara, material ni imara kwa ajili ya kukamua ng'ombe, inafaa kubebeka kwa maeneo yoyote yale. Kwa hiyo hapa nikisema labda nitoe hapa, naweza nikabeba nayo nikatembea nayo eneo lolote lile. Kwa hiyo karibu sana ECO-AFRICANA ujipatie mashine ya kisasa kukamua maziwa kama hivi kwa gharama nafuu sana. Tupo Tegeta Kibaoni, Dar es Salaam. Kwa hiyo mteja unahitaji huko mkoani, tunakutumia mkoa wowote ule. Mkoa wote tunatuma mashine hii kwa gharama nafuu sana. Karibu ECO-AFRICANA, fuga kisasa, fuga kibiashara.